Yeah.
Hivi kwa nini Manengo umewachana Nikki Mbishi na Songa? Unasema kwamba wapeni habari Nikki Mbishi na Songa ugali.
Ah, no.
Sio no. Kwa nini umewachana?
Watu wame
Wapeni habari Nikki Mbishi na Songa ugali.
Nasonga ugali.
Okay, fine. Point yangu ilikuwa ni hivi kwamba to anyone ambaye ananisikiliza, mpe habari kwamba mimi hapa Nikki Mbishi niko nasonga ugali.
Ni hivi.
Umenielewa?
Wanataka kuja kutubadilishia system.
Mbona kama anatubadilishia sisi?
Wanataka kuja kutubadilishia gia ngani?
No. Sina kitu chochote personal na Nikki Mbishi.
Songa ni rapper, Nikki Mbishi ni rapper.
Yeah. Na
Hiyo ugali umeiongezea tu. Kwa maana Songa na Songa ugali.
mfano mimi na mstari wangu nasema napigaga gita kinanda hadi zezeta. Lakini nilikuwa namaanisha napiga gita kinanda hadi zeze, lakini nisema zezeta.
Umeongezea.
Yeah, man.
Nacha.
Turudi kwa Nikki Mbishi na Songa.
Ah, mimi Nikki Mbishi ni brother ambaye namkubali sana kiukweli. Nimekuwa nikimsikia na hata remix ya Warm Up niliapply yeye awepo, lakini kulikuwa na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu.
Na ndio maana ukampitia hapa.
No, huo wimbo umetoka kabla hata ya remix ya Warm Up.
Nini ilishindikana mpaka kuweza kuingia mule ndani?
Ratiba zake na zangu zilienda tofauti. Kwa sababu Warm Up bana, kila mtu unayemsikia kwenye Warm Up remix hamna ambaye alimsikia mwenzie. Yaani kila mtu alitumiwa beat akarecord, watu walikuja kusikia wimbo siku unatoka.
Oh yeah.
Okay.
Yeah man, na mtu wa mwisho alikuwa Moni na rekodi alikuwa Dodoma, amerekodi kama leo usiku, kesho wimbo unatoka. So Moni alivyotuma vocal yake tukafanya mixing, kesho wimbo ulitoka.
Oh.
Okay.
Yeah man.
Nasha amesema, umesema kazi zako nyingi unafanya ukiwa mkoani. That means Kahama. Moja kati ya wasanii ambao walifanikiwa kufanya kazi wakiwa mkoani na wakaweza kutusua Dar alikuwa ni Belle 9. Na labda kwa sababu ya ukaribu wa Dar na Moro. Lakini Kahama na Dar kuna umbali fulani hivi ambao mpaka uje ufike Dar sio kitu kidogo unajua. Nataka kujua ugumu wa kufanya kazi ukiwa mkoani, lakini kwa upande wa Dar pia zinaendelea kufanya vizuri, zinafika radio kwa wakati, YouTube huko zinaingia mpaka trending, uko vipi?
Kwa nyuma kidogo, najua sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana tofauti na zamani. Kwa sasa hivi mimi natoa nyimbo labda nipo Kahama, umenielewa eh? Natoa nyimbo sasa hivi platform zangu mimi tayari yani ni kubwa, umenielewa? YouTube yangu, Instagram yangu, umenielewa? Audiomack kote huko, umenielewa? Kwa hiyo mimi nikiweka mziki popote pale, mimi natoa nyimbo, niko Lindi, niko wapi, nikitoa nyimbo inafika, na mimi naweza nikakuchukua hapa tukapita Kariakoo, hatuzidi dakika 5, wewe lazima usikie nyimbo yangu. Usiposikia mimi nakupa hela ya magari. Trust me.
Wewe, naomba tuifanye hiyo kazi kesho.
Ukisafiri kwenye basi unatoka kwenu wapi Mbeya, unatoka Mbeya unakuja Dar es Salaam, usipoona video yangu kwenye basi wewe mimi nakupa hela, nakulipia nauli. Yaani ni sheria, lazima uione.
Kali hiyo, umetisha.
I like that.
So mimi napenda sana confidence yako, umetisha sana.
Ya kizazi sana hiyo.
Yeah, shukran.
Yeah.
Yeah.
Unasema kwenye warm up Manengo kwamba baada ya goma hili hapa ni Nyumba na Crown, na hiyo ilikuwa ni June 2 mwaka jana 2020. This time now ni 2021. So Nyumba na Crown vipi?
Ah, kiukweli bado nisiwe muongo na sina sababu ya kuwadanganya watu wangu au sio bana.
Lakini ulisema baada ya warm up mwaka jana Nyumba na Crown.
Yani yeah man, kwa moto wa lile goma nili expect hivyo, lakini ndo kama hivyo nakwambia tunaweka matumaini au tuna mlengo unauweka, sio vibaya ku dream kitu kikubwa hata ukipata kidogo.
Baada ya goma hili hapa ni Nyumba na Crown, right? Kwa nini ulienda kuimba line ambayo uhalisia wake haukuwa vile? Kuna watu wanatajwa na mara nyingi tunasikia baadhi ya rappers hata kama kina Jay-Z, mara nyingi vitu anavyoviimba ni vitu ambavyo kweli vinatokea.
Yeah man.
Akikwambia kwamba ana multiply mchongo huu hapa au hela hii hapa kwenda kwenye hii hapa, baada ya mwaka mmoja utasikia kweli ametajwa kuwa ameingiza hizo pesa au labda kuna deal fulani kaipata. Kwa vile anavyoviimba vinakuwa ni maisha yake anayaimba kiuhalisia. Wali to promise na ukatuambia kwamba Manengo yuko kitaa anafanya mishe zake, lakini baada ya hili hapa goma na wahakikishia.
Nyumba na Crown.
Yeah.
Ah, niliwahakikishia kwa sababu gani? By the time naandika hiyo line au na record, sikuwa napata hata nafasi kama hii ambayo naipata. Mic hii wamesimama watu wengi sana ambao wamesaidia watu wengi wamefanikiwa, au sio bana? Hapa watu wamebadilisha maisha yao kupitia mic hii ambayo nimekaa mimi leo. Kwa hiyo hii ni zaidi ya nyumba na Crown, na ndo nafasi nilikuwa naitafuta kuiprove watu kwamba man, mimi ni nani. Kwa hiyo watu wengi wamebadilisha maisha yao hapa. Yeah man.
Okay. Basi ukitoa hivyo vikubwa Crown na nyumba, ukitoa pia hiyo nafasi ambayo umeipata, kitu gani umekipata kupitia Warm Up?
Yeah man. Ah, Warm Up Remix bwana imenipa heshima. Kwanza achana na Warm Up, mimi kiukweli nisiwe muongo. Mziki wangu bwana umekuwa unawafikia sana watu na hiyo ndo sababu inaonipa nguvu ya kuendelea kufanya.
Mtaani unakubalika sana.
Yeah man, mimi nilifanya wimbo unaitwa Mbuzi. Tulishoot video na mwanangu alikuwepo kwenye video kama assistant daktari. Tulikuwa tunafanya operation ya mbuzi. Ule wimbo tuliupload YouTube asubuhi saa 2. Saa 8 nilikuwa nimepokea simu ya Juma Kasim Nature Kiroboto. Nani asiyojua heshima ya Juma Kasim Nature kwenye muziki huu? Nilipokea simu ya Solo Thang na DM nyingi sana.
Ulama.
Yeah man, na hata idea ya remix ya Warm Up ilikuwa ni ya Solo Thang. Na alikuwa ndo afanye verse ya mwisho.
Okay.
By the time Kwao corona ilikuwa serious sana, tulikuwa tunachengana, ikabidi atoe go ahead, ndo tukapata wazo la kumweka Moni amalize wimbo.
Sasa watu walikuwa na maneno pale kwamba mnapokuwa mnamfanyia operation mbuzi ni kama vile tunafahamu watu wanaona pia Young Lunya
Kwamba yeah.
Young Lunya.
anajiita mbuzi, afu na nyinyi mnamfanyia operation mbuzi, ikawa inaleta shida kidogo. Kama ambavyo mmempitia Nikki Mbishi na Songa Ugali, then mkawa mnamfanyia operation mbuzi.
Kiukweli ule ulikuwa ni wimbo fulani tu hivi wa ku game kama ilikuwa imelala by that time kiukweli. Sasa kwa nini tuliamua wimbo ulikuwa umekaa kibunifu? Kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa na metaphors, michano, huko powerful beat, maandishi. So tukaweka creativity same to the video. Kwa sababu ule ni wimbo ambao unaweza ukatoa sauti video na ukaiangalia ukaelewa bila kusikiliza kimeimbwa nini. Kwa sababu wimbo umeanza, mbuzi anafanywa vipimo, then ameshindikana kupona, amechinjwa, watu wamekunywa supu, wameondoka. That's it.
Ambaye ni nani huyo?
Afu sanaa iko.
Hold up, ambaye ni nani huyo?
Sio mtu yeyote.
Na game ilikuwa imelala.
Sio mtu yeyote
Na umesema game ilikuwa imelala.
ya kiukweli game ilikuwa imelala.
Na nani alikuwa kailaza?
Nadhani watu walikuwa wameridhika sana kiukweli.
Au mbuzi.
Watu tu wengi kwenye game kiukweli walikuwa wameridhika, nisiwe muongo.
Oh yeah. You wanted to say something.
By the way, sanaa iko hivyo na hatuko hapa kwa ajili ya labda kutengeneza matabaka au ionekane MANENGO labda kuna mtu kamuongelea. No. By the way, sasa hivi game ya rap Tanzania mimi naipenda sana. Vijana wana rap vizuri. Young Lunya moja kati ya marapa bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania.
Yeah man.
Kuna Bando, umenielewa eh? Rapture, umenielewa eh? Maarifa, MANENGO. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuwaona wako hivyo, lakini isitengenezwe matabaka ikaonekana kwamba kuna bifu. Ukisikia MANENGO kaimba muziki tu, lakini sisi tunawapenda au na tunawasikiliza kabisa na nyimbo zao tunazo na tunaombea kwa Mungu wafanikiwe zaidi.
Sema usanii hadi kwenye maisha ya kawaida ambayo ni nzuri sana pia.
No.
Kizazi sana.
Oh yeah.
Ushindi ni mwingi. Sober Queen, right? Ndo mchongo sasa hivi, si ndio?
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
Yeah, so unaweza ukaibless ngoma kama kuna chochote pia unataka kushare kwa fans, na acha pia kama kuna chochote unataka kushare kwa fans, then while B aidondoshe hapo then to sign out.
Kikubwa ambacho naweza kusema, nashukuru sana kwa love na support ambayo nilikuwa nimepewa. Kama mwanangu wa LB hapa leo tunaonana for the first time, lakini since day one nikiachia mziki saa 2 asubuhi, saa 3 nauona Wasafi TV.
Okay.
Yeah man, kwa hiyo nitakuwa mtu wa ajabu sana kama nisiposema kwenye hii mic au vipi bwana. Sina haja ya kumwambia pembeni au nisubirie mchizi afe niseme mwana alikuwa peace, hapana. Mwana ni mmoja wa watu wananisupport sana, Tambo ni mmoja wa watu wananisupport sana sana sana. Au so bana, kikubwa anachoweza kusema ni kwamba mapenzi ya siku hizi nilipe nisepe faster.
Yeah.
Hakuna mambo ya passion, ni bora ujikatae. Pia maisha ni shule, wewe mwenyewe ndio headmaster. Ukiamua yape suspension shida mpaka body ikae.
Hatari.
Leo MANENGO alijipanga, amekuja mpaka na notes ujue.
Yeah, bwana, kwanza mimi nashukuru sana kwa hii nafasi Tambwe kwa kutoa Miguel na watu wote uongozi mzima wa Wasafi.
Hatari. Yeah. Yeah.
Wasafi Media imekuwa ni moja kati ya sehemu ambapo mimi unaweza usinione sana kwenye vituo vingine, ila hapa sheria lazima unione. Kwa hiyo nafurahi wa LB na watu wote ambao wanatusupport. Kwa mtu ambaye anaweza akataka kupata kazi zangu, Instagram napatikana nacha_awesome. Nacha ni NACHA underscore awesome ni OUSAM. Atakutana na link pale nimemwekea, itampeleka YouTube, ataangalia nyimbo zote. By the way, tumependeza mwanetu tukatuvalisha Sodoxi, so shukrani kwa timu nzima.
Yeah man.
Haina noma, kizazi sana.
The Switch.